Kuangalia mwili ya marehemu, na baada tu ya viongozi wa serikali na chama pamoja na viongozi.
Marehemu Pendo Yohana na Furaha Yohana walianza kupata elimu ya msingi mnamo mwaka 2012 hadi mwaka 2018 katika shule ya msingi Nkololo B iliyopo katika kijiji cha Bubale, kata ya Nkololo. Ndipo ifikapo mwaka 2019 walichaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Nkololo hadi mwaka 2022 walipohitimu kidato cha nne.
Katika ibada ya mazishi ya mapacha hawa, jamii imehaswa kumrudia Mwenyezi Mungu katika maisha yao.
Hebu kikubwa tumpe Mungu nafasi yake. Tukimpa Mungu nafasi yake, sisi wanadamu tusiingilie nafasi ya Mungu. Mungu akikuumba bahati mbaya ukawa hauna jicho moja, usikimbie kwa waganga eti ukatafute jicho. Mungu amekuumba hivyo. Watoto wetu tumewakatisha ndoto zao za maisha. Tulikuwa bado tunawategemea, lakini inafika mahala tunawakatisha watoto wetu kwa kuingilia majukumu ambayo sio majukumu yetu, ni majukumu ya Mungu.
Tumepoteza ndoto za watoto ambao walikuwa na ndoto kubwa sana katika jamii. Lakini sisi tunaamini kila kitu ni muujiza katika hii dunia. Lakini nipende kuwaasa wananchi kuepuka imani za kishirikina. Na si imani tu za kishirikina, na imani za kupindukia, zile imani za kupindukia, kuamini kupitiliza.
Akiongoza ibada ya mazishi, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato Nkololo, Chironge Hezroni, akasisitiza jamii kumwamini Mwenyezi Mungu wakati wote.
Rudini kwa Yesu mtaangamia. Wote mnaonisikiliza hapa, wanaume kwa wanawake na watoto, acheni kudanganyika. Mkiwa na akili zenu timamu, acheni kupelekwa pelekwa, kubalini kusimama pamoja na Yesu Kristo. Ngojeni niwaambie, haya ni mafundisho tunajifunza. Mwenye akili na atafakari akilini mwake. Kama utashupaza shingo, hakuna mwanadamu wa kuweza kumsaidia mwanadamu mwenzake, maana wote waliumbwa na wote wana dhambi. Anawezaje kutafuta suluhu ya maisha yako? Mrudieni Yesu. Ni maisha ya ndoa, ni maisha ya familia, ni maisha ya magonjwa. Tafuteni wataalamu wawasaidie, tafuteni watu wawachunguze, wawasaidie kujua masuluhisho ya maisha yenu. Tuache porojo porojo za kudanganywa. Watu wanadanganywa, watu wameangamia, na leo wanalia kila sehemu. Na narudia kusema hivi, tumrudieni Bwana.
Tujifunze kila kitu kinachotokea kuchuja kwanza kabla ya maamuzi. Leo hii ungeuliza kwamba hili ni tatizo la kisayansi, na maana yasingekuwa yametokea haya. Tunaelewana wananchi? Tujifunze, sio kila jambo la kwenda kwa waganga. Tuangalie ni namna gani ya kuwasaidia kwanza hospitalini kabla hujafanya kitu kingine.
Doto Yohana na Kurwa Yohana walale katika Kristo, nao kwa moyo wa huruma twaweka mwili wake ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi, katika tumaini la hakika lisilo na shaka, katika ufufuo wa uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.